Tukio hili limejiri Januari 26 majira saa 4 usiku ambapo miili ya marehemu wamekutwa nje ya nyumba yao na walikuwa wanaishi wawili tu, na baada ya kukaguliwa mwili wa Esther umekutwa na majeraha sehemu za kichwani, mgongoni na mkono wa kushoto, na Monica amekutwa na majeraha sehemu za shingoni.
Marehemu kwa wote wawili walikuwa ni wanandugu, yani walikuwa ni mtu na shangazi. Kiini cha tukio hili ni imani za kishirikina. Mtuhumiwa mmoja Gabriel Mpiga mwenye miaka 56, Msukuma, mkulima wa Bungwankoko, amekamatwa kwa mahojiano kuhusiana na tukio hili, kwani hapo awali inasemekana kwamba aliwahi kutoa matamko na yenye maneno ya vitisho yakimtuhumu marehemu Esther Musa kuwa ni mchawi. Aidha, upelelezi unaendelea na juhudi za kuwasaka watu wengine ambao wamehusika na tukio hili zinaendelea.
Mauaji kwa imani za kishirikina yanadaiwa kupungua, lakini kuna kundi la shirikisho la vyama vya waganga limedaiwa kuwahamasisha waganga kutumia ramli, jambo linalosababisha mauaji haya kujitokeza.
Kuna watu baadhi ambao ni kundi nao lingine ambao linajiita ni shirikisho la vyama. Maana yake inaonekana nalo linaonekana ni kubwa kuzidi sisi UWAWATA, nalo linapita kuelimisha waganga waendelee kupiga ramli. Sasa kwa kweli hiyo ndio changamoto. Mauaji tunajitahidi kuyapunguza, lakini yanakuwa hayapungui kwa sababu huku nyuma yetu tena wanatokea kundi lingine wanasema hapana. Kwa sababu usipowapiga ramli hugundui tatizo la mtu. Wenyewe wanasema piga ramli. Sasa na ramli ndio chanzo cha mauaji. Hiyo ndio changamoto kubwa sana mkoa wa Geita.
Bado polisi mkoani Geita inapita katika wilaya mbalimbali kutoa elimu kwa jamii.
Kwa hiyo ni rai yetu sisi kama polisi, jeshi la polisi, kwamba vitendo hivi ni vya kikatili sana, kuondoa maisha ya mtu kwa sababu tu ya kuhisihisi. Na tunasema kwamba juhudi bado tunapambana na haya matukio, na kama tulivyokuwa tunaeleza hapo awali, tuna jukumu kubwa sana hapo mbele yetu ambalo ni kujaribu kuielimisha jamii hapa ili iweze kuondokana na hizi imani za potofu ambazo pia zina madhara kwa jamii.
Waganga watano wanaodaiwa kupiga ramli wameshafikishwa mahakamani na bado msako unaendelea.